E bwana, rekodi ambayo alikuwa ameisimamia mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide kwa ngoma yake ile ambayo inafahamika kwa jina la Wa, ngoma ambayo imefanya vizuri kiujumla katika East Africa na dunia kwa ujumla, ngoma ambayo wakati inaanza kuachiwa iliweza kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa 13. Hapo ukiangalia, ukipiga mahesabu ya haraka haraka, unaona ni kwamba iliweza kufikisha viewers milioni 1 na kitu kwa ndani ya nusu siku ambayo ilikuwa bado haikuweza kukamilika siku. Hatima yake ngoma ile ya Wa aliyomshirikisha Koffi Olomide, mtu mzima Diamond Platnumz, iliweza kufikisha viewers milioni 4 na laki mbili ndani ya masaa 48. Ukipiga mahesabu ni ndani ya siku kama tatu ama nne kasoro ambayo ziliweza kufikisha viewers milioni 4 na kitu. Rekodi hiyo bwana ilikaa ilistiri kwa muda mrefu sana. Hakuna msanii wa East Africa kwa jumla aliyeweza kuvunja rekodi hiyo ambayo Diamond Platnumz ambayo ameweza kuiweka, na mashabiki wakawa wanasubiria kuona ni nani ambaye angeweza kuivunja rekodi ambayo ameiweka Diamond Platnumz katika nyimbo yake ya Wa, na mpaka sasa rekodi ile imeweza kuvunjwa na msanii kutoka East Africa, naizungumzia Tanzania kwa ujumla, ambako ameweza kuachia ngoma na ngoma hiyo toka imeachiwa mpaka sasa hivi inaweza kufikisha kisiku kama tatu ama mbili, ambako inaendelea kufanya vizuri na imeendelea kuvunja rekodi. Ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Attitude, Sterling katika ngoma hiyo ni Harmonize Hamonenga kutoka Konde Music Worldwide, ambako alishirikisha manguli wa mziki kutoka nchini Tanzania, lakini pia kutoka nchini Kongo kama sikosei, namzungumzia Awilo Longomba, ambako wengi tunamfahamu kwamba kwenye miaka ya tisini tisini aliweza kufanya maajabu katika mziki wa dansi, na Awilo Longomba ameweza kuweka rekodi mbalimbali. Ukiangalia katika rekodi yake aliweza kufikisha viewers wengi sana, wengi sana katika ngoma zake mbalimbali ambazo aliweza kuzifanya, na wale ambao wamezaliwa tisini tisini wanaweza wakanielewa kitu ambacho naweza kukizungumza. Tisini tisini Awilo Longomba ndo msanii ambaye katika mziki wa dansi aliyeweza kufanya vizuri zaidi, akifuatiwa na wasanii wengine kama Koffi Olomide, Fally Ipupa na wengine kibao ambao waliweza kufanya mziki wa dansi. Lakini Awilo aliweka rekodi zake naye pia, ambako rekodi yake ambayo ameweza kuiweka Awilo Longomba katika moja ya ngoma zake aliweza kufikisha viewers milioni 2 ndani ya masaa 28 hivi, ambako rekodi hiyo ilikuja kuvunjwa na manguli wengine wa bongo wa mziki wa dansi kutoka pale pale Kongo, ambako aliweza kuachia ngoma na ngoma hiyo bwana iliweza kuvunja rekodi. Lakini kesi kwamba sio swala hilo ambalo tumeweza kukuletea. Swala ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga kutoka Konde Music Worldwide, ambako juzi aliweza kufanikiwa kuachia ngoma yake inayofahamika kwa jina la Attitude. Aliachia audio pamoja na video. Audio ilifanya vizuri sana na iliweza kukimbiza mpaka kufikia wakati kuweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa kadhaa. Lakini video iliweza kufikisha mpaka sasa hivi viewers milioni 3 na laki mbili ndani ya masaa 29, I mean 29, 28. Ukiangalia unaona kwamba ngoma hii imeweza kuvunja rekodi ambayo ameiweka msanii Diamond Platnumz, nikiwa namaanisha kwamba haijafikisha masaa 48 lakini ina viewers milioni 3 na laki kama mbili. Wakati huo ngoma ya msanii Diamond Platnumz iliweza kufikisha viewers, I mean milioni 1 ndani ya masaa 13. Ukipiga mahesabu unaona kwamba hapo katikati kuna masaa takribani masaa 16 ambayo yameweza kupotea, na hiyo ndo rekodi ambayo Diamond Platnumz ameweza kuisimamia. Lakini Harmonize mpaka sasa hivi ana masaa 29 lakini ameweza kufikisha viewers milioni 3 na laki 2, ambako kutoka 29 mpaka 48, naona hapo katikati kuna masaa kibao ambayo kidogo ana uwezo wa kuja kumkimbiza Diamond Platnumz. Kwa ujumla kwamba Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya Attitude ambako ilifikisha viewers 900,000, ambako baada ya kufikisha viewers 900,000 tuliona kwamba viewers zile zilikuwa zikiteremka kwa kasi ama zikipungua, ilitoka kwenye 900,000 mpaka kufikia kwenye viewers 700,000, swala ambalo mashabiki wengi wa Harmonize walilalamika sana kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Lakini nikivuta kumbukumbu, swala hili liliweza kumtokea King Kiba Alikiba wakati akiachia ngoma zake kipindi cha nyuma. Ngoma hizo bana zilifanya vizuri sana, lakini pia ziliweza kukumbwa na upepo kama huo. Bana, nikisema niwakumbushe wale ambao kidogo rekodi hii imewatoka. Mtu mzima King Kiba Alikiba aliachia ngoma kadha wa kadha ambazo ziliweza kukimbiza alafu kisha zikapungua viewers. Moja ya ngoma ukumbuke kwamba kuna ngoma ilifahamika kwa jina kama la Mwana Dar es Salaam, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na King Kiba alifanya maajabu sana katika ngoma hile, na ni ngoma ambayo iliweza kufikisha viewers wengi sana, lakini hatimaye wakapungua kwa kasi zaidi. Lakini pia msanii mwingine ambaye alikumbana na kimbunga hicho ni Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ya Attitude ikiwa na viewers 900,000 kisha ikashuka mpaka viewers 700,000. Lakini pia audio ilifikisha viewers I mean 700,000 ikapungua kwenye viewers 600,000, 500,000 mpaka kufikia wakati kufikisha viewers 400,000. Lakini ndani ya masaa kadhaa tuliona kwamba viewers wamepanda kwa kasi, swala ambalo limestaajabisha mashabiki kutoka kwenye 900,000 mpaka kuja mpaka kwenye viewers 3,000,000 na laki kadhaa, ambako mpaka sasa hivi ina viewers 3,200,000 ndani ya masaa 29. Ukiangalia unaona kwamba wasanii wa Bongo Tanzania wanafanya vizuri sana katika gemu ya mziki wa Kitanzania, na lengo kubwa ni kuweza kuvunja rekodi ambazo ziliweza kuwekwa. Mtu ambaye aliweza kufanikiwa kuweka rekodi kubwa stili ambayo iliweza kukaa kwa muda mrefu alikuwa ni msanii kutoka Afrika Mashariki, namzungumzia Davido kutoka nchini Nigeria, ambako ngoma yake ya Fame ilifanya vizuri sana kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 16, I mean kitu kama hicho. Lakini hatima yake msanii wa Tanzania akaweza kuja kuvunja rekodi hiyo kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 13. Ukiangalia kwamba tunaona ubora wa wasanii hawa na ukubwa wa wasanii hawa na kitu ambacho wanaweza kukifanya. Waswahili wanasema kwamba rekodi zinawekwa ili zivunjwe. Kwa hiyo stili kwamba wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia wakati sasa hivi msanii Harmonize Hamonenga kuamua kuweza kuvunja rekodi ya baba yake Diamond Platnumz kuweza kufikisha viewers 3,200,000 ndani ya masaa 29, ambako kwamba msanii Diamond Platnumz yeye alifikisha viewers 4,200,000 ndani ya masaa 48. Ukipiga mahesabu kwenye viewers hizi unaona kama viewers 100,000 hivi imepungua, lakini maana ya kusema kwamba ameweza kuvunja rekodi unaweza usituelewe, lakini rekodi ni kwamba Harmonize kwa masaa 29 amefikisha viewers 300,000 na kitu, lakini Diamond Platnumz yeye kufikisha viewers 300,000 alifikisha viewers hizo ndani ya masaa 33 na kitu hivi hapo katikati kuweza kufikisha viewers 300,000 na 3,200,000, lakini Harmonize yeye amefikisha 3,200,000 ndani ya masaa 29. Kwa hiyo tutarajie kwamba pengine Harmonize kuja kufanya makubwa zaidi, pengine akuja kufanya mabadiliko zaidi makubwa ndani ya masaa 48 hayo, ambako mtu mzima Diamond Platnumz yeye ameweza kufikisha viewers 400,000 ndani ya masaa 48. Pengine Harmonize ndani ya masaa 48 hayo akaja kuweza kuweka rekodi kubwa zaidi. Kwa hiyo ki East Africa mpaka sasa hivi msanii Hamonenga kutoka Konde Music Worldwide ndio msanii ambaye East Africa ameweza kusimamia rekodi kubwa ambayo mpaka sasa hivi tunaangalia kwamba ni msanii gani kutoka East Africa ambaye anaweza kuja kuvunja rekodi hiyo ambayo ameiweka Harmonize Hamonenga kutoka Konde Music Worldwide. Na wasanii ambao wako katika ngoma hiyo ya Attitude, na mzungumzia Awilo Longomba, ni msanii mkubwa ambaye naye pia aliweka rekodi zake kubwa miaka iliyopita. Lakini pia msanii H Baba kutoka nchini Tanzania naye pia ni msanii mkubwa na mkongwe ambaye ameweza kufanya ngoma kali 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 ambazo zilizopita. Moja ya ngoma yake Mpenzi Bubu, na ni ngoma ambayo inafahamika sana na ni ngoma ambayo ikipigwa mpaka sasa hivi watu wanakumbuka mbali. H Baba ni msanii ambaye ameweza kufanya makubwa sana miaka iliyopita. Pengine hili linaweza likawa ni sababu ya kuweza kumfanya Harmonize na ngoma yake Attitude kuweza kufanya makubwa zaidi katika Attitude hilo. Bwana, tusubirie masaa 48 tuone maajabu ambayo Harmonize Hamonenga anaweza kuyaweka, ama rekodi ambayo Harmonize Hamonenga anaweza kuja kuiweka katika masaa 48 hayo. Bwana, hii ni Msafi Media na mimi ni Lamata Boy kutoka Msafi Media. Kama wewe ni mgeni, basi usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia Instagram tunatumia Msafi Media. Usisahau kuingia Instagram pale na kutufollow Msafi Media ili uweze kupata video na matukio yanayojiri kwa.